Yacouba Sawadogo anaweza kuiotesha miti katika ardhi ya jangwa.
A y kɩremd woto.
Zai ni njia ya kitamaduni ya kilimo Burkina Faso, na Sawadogo anaonekana kuwa mwenye miujiza kwenye kilimo hicho.
Zai wã gɛta koomã sẽn zotã tɩ f ninga faas koomã sẽn zotã tɩ fo baas tãndã lebsd poore. Rẽ mosã wã koomã sã n na n yik zoeese, a sẽn n zoe rẽngd n kẽ zai bʋkã pʋgẽ. Yaool n na n sã a sẽn wa pidi t'a yɩ kɩreng woto la a yɩ kɩrengã woto n bas tãndã.
Katika kijiji chao kaskazini mwa Burkina Faso, amepanda miti na kutengeneza msitu wenye ukubwa unaozidi viwanja 40 vya mpira wa mguu. Hata maji ya ardhini yameongezeka kwa mita 5. Eneo lote sasa lina rutuba zaidi. Kwa kutumia miti kutoka katika msitu wake, Sawadogo huwatibu wagonjwa katika nyumba hizi. Yacouba Sawadogo ametuzwa tuzo mbadala ya Nobel kutokana na juhudi zake maishani.
Gat sike tẽng woto.
Tayari anahakikisha mawazo yake yataendelea kudumu.